Kazi ya kusafisha site kwa maana ya site clearance ilifanyika kwa ukamilifu na kazi za uchimbaji wa msingi zilikamilika kwa ukamilifu wake unaotakiwa. Ujenzi wa msingi pia umekamilika, ambapo kazi zifuatazo zilifanyika kwenye zoezi zima la ujenzi wa msingi. Kuna kazi za kumwaga zege katika zile footing pads za msingi kule chini. Kuna ujenzi wa tofali baada ya hizo footing pads. Kuna kufukia msingi wa tofali na kushindilia kwa layers kama inavyotaka taratibu za kimajenzi. Kuna kazi za kupanga mawe baada ya kushindilia ile ardhi ambayo tume backfill hapa. Kuna kazi za kusuka chuma kwa upande wa nguzo mlalo kwa maana ya beam kwa lugha ya kigeni. Kuna kazi za kunyunyiza dawa kwenye msingi huu kwa ajili ya kuzuia wale wadudu ambao wanasumbua majenzi mbalimbali. Kunyunyiza dawa kwa ajili ya wale wadudu wakifika wanakufa, hawezi kuleta shida yote kwenye majenzi. Alafu pia kuna kazi ya kuweka DPM. DPM ni ile karatasi ambayo inazuia maji kupenya kuja kwenye sakafu, tabisha dampness. Hiyo pia ilifanyika. Kuna kazi za kumwaga zege kwenye nguzo mlalo pia ilishafanyika, na kuna kazi za zege kwa ajili ya jamvi hili hapa, nazo zimefanyika kwa ukamilifu wake. Kazi nyingine ni pamoja na kupandisha kuta na za mgawanyo wa vyumba kama mnavyoona. Tuko hatua ya kozi ya 4 sasa kwa baadhi ya kuta, na kuta nyingine tuko kozi almost ya 10. Kwa hiyo progress ya jumla ya mradi tumefikia asilimia 25 mpaka sasa.
Kikubwa mimi ninasema kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupata hizi fedha milioni 196 kwa ajili ya jengo hili ambalo lilikuwa lina uhitaji mkubwa sana na ilikuwa ni moja kati ya mahitajio ambayo yalikuwa bado hayajatimia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta hizo fedha. Lakini pili niwapongeze kwa namna mlivyofanya hii design ya hizo fedha kutosha na huduma hiyo kuweza kuanza kutolewa ifikapo mwezi wa 7. Ni jambo jema. Ndio maana pale nimewauliza mna mpango gani, kwa sababu mngeweza mkawa sasa mnalijenga linafika katikati mnasema tunasubiri, mnakaa mnasubiri nini wizara ilete. Lakini kwa namna mlivyoweka mmetuhakikishia kwamba jengo litakamilika pamoja na kuongeza fedha zenu za makusanyo ya ndani. Mimi kwa hilo niwashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa huu wa Katavi, kwa sababu mtakuwa mmeokoa gharama zao za kwenda maeneo mengine kwenda kufanya hiyo process ambayo ni ndefu, inagharimu fedha na inagharimu pia muda. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa hilo. Kubwa kabisa hapa ni kwamba ndani ya muda uliowekwa kwenye mkataba huduma za jengo hili ziwe zimeanza. Kwa maana ujenzi ukamilike kabla, ili itakapofika hiyo tarehe 10 ya mwezi Julai, si ndio? Huduma ziwe zimeanza. Umesema vizuri mganga mkuu kwamba tayari mmeshaanza kuainisha na mahitaji mengine. Yaani sio ile kusubiri kwamba jengo limekamilika, mnaanza sasa mnakimbia. Mnasema hiki hamna, kile hamna. Mjipange kabisa kila kinachohitajika humu ndani. Mkikabidhiwa tu jengo, huduma zinafanyaje? Zinaanza kutolewa ili tuwapunguzie adha wale wananchi wetu ambao bado wanaenda kupokea huduma mikoa mingine. Kwa hiyo hilo mlizingatie. Swala lingine la ujumla kabisa ambalo linahusu wote. Sasa hivi serikali inaleta vifaa mapema sana. Yaani ukishasema mimi najenga kituo cha afya, najenga zahanati, najenga hospitali, najenga jengo la mama na mtoto, tayari serikali inatanguliza vifaa. Kwa hospitali hii sina taarifa, lakini kama mnavyo vifaa vingine ambavyo mmeshapatiwa, lakini mmefungia store, hamjavifunga na hamjaanza kuvitumia, hebu ndani ya wiki 2 fungeni hivyo vifaa vianze kutumika kama vipo. Taarifa nilionayo, halmashauri zetu 5 wanavyo vifaa ambavyo wamepatiwa na bado hawajaanza kuvitumia, vimewekwa store na vingine vimewekwa upenuni kwenye corridor. Kwa mfano, kuna majenereta yaliyopelekwa kwenye vituo vya afya na hospitali, kuna x-ray zilizopelekwa kwenye hayo maeneo, kuna ultrasound zimepelekwa kwenye hayo maeneo na vifaa vingine vya maabara. Wameweka store au wamehifadhi mahali, wanasubiri serikali iwaletee aidha milioni 3, milioni 4, milioni 5 ya kujenga labda kajengo fulani au namna fulani ya kufix ile mitambo, jambo ambalo halikubaliki. Nitoe agizo kwa halmashauri zote 5 za mkoa wa Katavi.
Kama mkurugenzi umepokea vifaa vya huduma za tiba vya afya, ndani ya wiki 2 hakikisha umeweza kufiksi hivyo vifaa na vianze kutumika kuleta manufaa kwa wananchi wa mkoa wa Katavi. Na ninasema wiki 2 kwa sababu si mara ya kwanza kuagiza. Tumeshaagiza kipindi cha nyuma, tuliwapa wiki 2, lakini najua wako watu wengine wanapenda kwenda mwendo wa kinyonga. Hizi wiki 2 ndio itakuwa mwisho. Katibu tawala mkoa, wiki 2 hizi ni za mwisho. Vifaa vyote ambavyo vimeshapokelewa kwenye halmashauri kwa ajili ya kutoa huduma za afya viwe vimeshafungwa sehemu vinakostahili, au kama ni majengo au provision fulani iwe imekamilika na vifaa vile vianze kutumika. Havijaletwa kwa ajili ya kuja kuvistore, vimeletwa kwa ajili ya kuja wananchi wanufaike navyo, wavitumie kupata huduma. Kwa hiyo ndani ya wiki 2 tunataka kuona vifaa vyote vilivyoletwa vinatumika. Kwa hiyo na hapa kama mnavyo, hakikisheni mnashughulikia kwa haraka ili huduma ziweze kuendelea kuboreshwa. Mheshimiwa Rais analeta fedha kila wakati kwenye sekta hizi, akitegemea kwamba wananchi sasa wanaanza kupata huduma. Wataalamu wa halmashauri na wataalamu wengine, msicheleweshe huduma za wananchi kwa kukaa na vifaa store. Kwa hiyo hiyo napiga marufuku, lakini kwa hivyo ambavyo ameshavipokea, ndani ya wiki 2 vifaa vyote viwe vinatumika na wananchi wanapata manufaa. Zaidi kubwa hapa, umetuambia tayari mtaalamu hapa kwamba hapa sasa mnaweza kuendelea. Tunaamini kasi itakayoendelea hapa ni kasi ile ya ni 5G sijui au ni 6 sijui. Iende kasi ambayo italingana na uhitaji wa majengo haya. Iende kasi kubwa, majengo yakamilike, wananchi waanze kupata huduma. Baada ya hayo, mimi niwashukuru kwa niaba ya wote. Tumeona jengo inatia moyo kwa sababu limeshaanza na linaendelea, lakini tuzingatie muda wa mkataba, jengo likamilike. Hatuwezi kusema kwamba miezi 3 ni mingi kwa sababu tumeshaambiwa kitaalamu hapa lazima liachwe ili likae sijui siku 10 na ngapi, akiweka stage fulani sijui siku 20 na ngapi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuelekeza vinginevyo, isipokuwa tunajua mwezi wa 7 si mbali. Kwa hiyo mhakikishe tu ni kuzingatia muda wa mkataba, jengo likamilike. Sijui mkandarasi yuko wapi, lakini najua wasimamizi mpo, mtafikisha ujumbe huu kikamilifu kwamba tunahitaji jengo la dialysis lililokamilika na kuanza kutoa huduma by mwezi wa 7, na hatuhitaji hadithi. Najua jengo hili wala halina kusema kwamba mvua zimenyesha sana tumeshindwa kufanya ujenzi. Hakuna hiyo, kwa sababu hapa lilipo panafikika, vifaa vinafika na kila kitu kinafika, na wala hakuna maji hapa kwamba jengo litadidimia. Kwa hiyo isiwepo sababu yoyote ya kulichelewesha hili jengo, likamilike na litumike kwa muda huo tuliousema wa tarehe 10 ya mwezi wa 7. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Muungano oye!
Oye.